Sasa Amina Ali, ni maamuzi gani au adhabu gani ambayo utampa mpenzi wako mara baada ya kusikia kwamba amekucheat?
Sasa hapo ni kuondoka, unampa wewe, ukimpa adhabu atakuwa nchitua, ameshachiti.
Okay, najua pia utakuwa na maoni yako, lakini for now Baraka The Prince ambaye kwa sasa na bang na ngoma yake mpya inaitwa Sawa, ametuchana adhabu ambayo huwa anaitoa pale ambapo anaona pisi yake imemfanyia hicho kisanga. Baraka The Prince kwenye 255 Extra.
Mi sipendi sana mtu kunikejeli. Sipendi kejeli, kitu ambacho kina, na sipendi unyonge, yani mtu kunitia unyonge, kwa maana yani sipendi kuonewa. Yeah, nionee lakini nione kabisa hapa kweli na deserve kupata haya maumivu. Lakini pale ambapo naona kabisa siku deserve na sikuwa na sababu ya kupata maumivu, waga inaniuma sana hivyo. Yani kitu ambacho waga kinaweza kukaa muda mrefu sana nikawaza da why hivi. Yani mtu wa hivyo. Yeah, yes, isha happen. Yeah, isha kutokea. Naweza kusema kuna binti moja ishawahi kunicheat. Ilikuwa ni binti wangu wa tatu kuwa naye nakumbuka. Yeah, kuna ujinga fulani alifanya hapo afu ambao akafanya kama mimi ndio sababu ya kufanya vile, so iliniuma. Yaani kuna yale makosa ambayo hata huwezi kuyasamehe. So mimi adhabu yangu nakupa likizo kidogo. Hiyo ninajijua ndo adhabu yangu kubwa. Kama sio lile kosa la kuachana na wewe, basi nitakupa likizo. Nitakupa time kidogo ujifikirie nini ambacho unataka na nini ambacho umeamua. Yeah, najua kama mtu kweli anakupenda, ukimpa hata wiki mbili tatu hivi hujampa ushirikiano mzuri, atafikiria tu mwenyewe. Hiyo aga naonaga ni adhabu yangu ambayo aga naipendelea sana.